Sana ni tupo. Itakuwepo wote yani. Hivyo.
Wewe Utopolo.
Huyu mtoto kautaka tunashindwa kuisikia audio hapo eh.
Vipi baba?
Wakali wa hizi kazi, wakali wa hizi kazi.
Anapiga ngoma zote zote.
Ehe.
Wakali wa hizi kazi, umeona?
Eh.
Tushuke kwa chini basi hapo, tumpe nafasi DJ ili
Soa yuko wapi Soa?
Eh.
apige ngoma hapo vizuri.
Walisema wana mchezaji wao anaitwa Soa.
Wakati huo tuko hapa tunazidi
Eh.
Mimi vijana kuwepo pale Soa pale.
kuenjoy. Unyama ni mwingi.
Yaani unaambia kacheza kwa paniki mpaka kutana umeme.
Msimu mzima tuna vikombe vyote.
Eh.
Sisi ndio Yanga. Yanga,
Nyinyi ndo Yanga Afrika.
Majirani zetu tutawapa, tunaona makabati hawana, wakanunue tu wazibe vikombe wakae navyo
yaani Yanga usiombe umwekee kombe baba, utamtaka ubaya kaka. Utamtaka ubaya kaka.
Eh.
Na tukutaka tuingie dakika 90.
na wenyewe wapate ukumbusho.
Nataka kuingia dakika 120.
Jamani, hapo juu naomba tupungue.
Dakika 90. Kwanza nimekwenda kumlipia madhambi aliyofanywa mtoto wa Mude.
Yeah.
Unakumbuka mtoto wa Mude alitolewaga na Singida Black Star?
Okay.
Pale pale.
Sasa natamani kusema nimepiga kibonde, lakini akikumbuka alichomfanyaga kule nani kule wapi kule Babati kule, anabaki kukaa kimya.
Eh. Ndio.
Hivi kati ya mimi au na yule mtoto wa Mude au Singida Black Star, nani kibonde kati ya hao wawili?
Haya jamani, tangazo.
Mimi naweza nikasema yule Singida Black Star yuko bora au mimi niko bora zaidi, kwa sababu mtoto wa Mude alikula tatu, mimi nimemlamba mbili.
Jezi za ubingwa zinapatikana kwenye ice hapo nyuma kwa shilingi 10,000 tu. Za klabu ya Yanga. Maana yake hapo kwenye ice pale kuna mtu anahitaji hapo.
Kwa Singida na mtoto wa Mude, Singida Black Star yuko vizuri.
Nyuma ya gari pale kwenye ice shilingi 10,000 tu hapo nyuma hapo.
Sisi ndiyo Yanga, makombe yote manne leo yako hapa.
Kwa hiyo
Gari
Makombe?
kwa mtu yote ambaye atakuwa anahitaji tunasogea pale,
makombe yote manne leo yako hapa.
Sasa muwape hata moja majirani.
tunajipatia zile jezi za ubingwa za klabu
Kuna kombe la ngao ya jamii, kuna kombe la muungano, kuna kombe la ligi kuu, kuna kombe la FA.
za kwa shilingi 10,000 tu kwenye ice ambayo iko nyuma hapo.
Mangapi hayo?
Wakati huo DJ vipi, umekaa sawa?
Manne.
Au tupunguze watu tena hapo juu?
Manne hayo. Haya, mtoto wa Mudi kavuna nini zaidi ya umbea na makelele mjini? Sasa
Wapungue, tupungueni basi hapo juu ili
Kavuna nini?
haona maajabu watoto wa Mude.
DJ apige ngoma tu enjoy.
Sasa gari iliyokuja kubeba kombe inakuja gari ina lotion 4.
Jamani, jezi zinapatikana nyuma hapo za klabu hapo za ubingwa hapo nyuma.
Golden Tenif inatoka Uswizi. Hatujaagiza Uganda safari.
Mtoto kautaka mwana wetu.
Gari na losheni?
Ina lotion 4 inakuja muda si mrefu.
Huyo mtoto kautaka.
Hii ya muziki tu.
Eh.
Ila gari ya inakuja kuja kubeba kombe inatoka Uswizi.
Eh. Bwana umetoka saa ngapi Zanzibar?
Zanzibar nimetoka kule kama saa 3:30.
Eh.
Kata mawimbi sana leo mle. Sisi ndio wakali wa kazi kaka.
Nyinyi?
Mtoto wa Mude hatuwezi mambo haya.
Nani MVP? MVP nani wa ligi?
Yeah.
MVP nani?
Nani?
MVP. MVP nani wa ligi MVP?
MVP Pacome.
Eh. Pacome Zouzoua.
Pacome zua zua. Kwa sababu kwa nini nasema Pacome?
Eh.
Kwanza Pacome anatamba mjini na anatamba kijijini. Kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ya tarehe 25 Pacome kaonyesha umwamba kwamba yeye anatamba kijijini na anatamba mjini. Kaondoka na goli moja na assist moja. Kwa hiyo hatuna mjadala tena. Hapa Pacome achukue MVP na washauri bodi ya ligi wampe MVP Pacome zua zua yule master.
Bwana wewe umetoka Zanzibar vipi bahari za Feitoto huko? Umetoka Zanzibar vipi kuhusu Feitoto?
Za upepo.
Umetoka Zanzibar vipi kuhusu Feitoto?
Feitoto kwa taarifa niliyokuwa nayo, maana tulikuwa kule kwao kule. Anasema msimu ujao, anasema anakuja kwa mabingwa kwa sababu baada ya kutangaza ubingwa tarehe 25 kwa Mkapa, mtu wa kwanza kuposti kwamba Yanga bingwa alikuwa ni Feitoto. Kwa msimu ujao askari. Yani yule sio mtani leo anarudi nyumbani. Mwana kondoo aliyopotea anarudi nyumbani kaka. Kwa hiyo wewe Feitoto aende kula kwa wapiga madini. Timu haina hata uwezo kubeba kombe.
Eh.
Lazima aje nyumbani. Hata Soa yule alikuwa tunamtaka. Sema yule kiburi. Kwa hiyo Feitoto msimu ujao. Pale Feitoto hapa Mpanzu baba ni balaa tupu kaka.
Ah!
Lazima akimbia mechi zote.
Pale Feitoto ama Mpanzu?
Feitoto ndani ya nyumba kaka.
Na Mpanzu?
Mpanzu hey.
Ah.
Mpanzu
Ah.
asipocheza Mpanzu msimu ujao, nikija ofisini kwenu pale, naomba dai 20,000.
Eh. Eh. Kweli?
Bwana, nikiwa kama rais wa Yanga wote Tanzania, Mpanzu asipocheza Yanga msimu ujao, niite ofisini kwenu nidai 20,000.
Ndio. 20,000.
Mfano, ngoja
Wewe.
nikuonyeshe.
Na matumbuli yako.
Nini? Msimu ujao Mpanzu asipocheza Yanga.
Eh.
Unaziona hizi?
Eh. Mzaleti.
Unaziona hizi? Msimu ujao na mwahidi huyu bwana.
Eh.
Mpanzu asipocheza Yanga, andai 20,000. Hizi hapa.
Msimu ujao hizo. Msimu ujao.
Hizi hapa. Hizi.
Msimu ujao sasa.
Mpanzu asipocheza msimu ujao kwetu, nidai 20,000 nakuja ofisini nakupa mimi.
Eh. Mna hela kuvunja mkataba?
Eh?
Mna hela kuvunja mkataba na Simba?
Kwani Mpanzu alikuwa na mkataba? Wewe, kwani Mpanzu alikuwa na mkataba? Walimchukua kwa njia vikoba miezi 4. Alikuwa na mkataba kule. Msimu ujao anakuja kuchezea Yanga kaka.
Kweli?
Hey, ndio maana nimekwambia tukicheza Yanga msimu ujao, nidai 20,000.
Unaongeza lini miwani hapa ya nne?
Yeah.
Unaongeza lini miwani?
Unaonaje?
Unaongeza lini miwani hapa? Maana ubingwa wa nne sasa, miwani unaongeza lini?
Wana wamedondokea baharini. Kuna punda la upepo amedondokea baharini. Wewe unafikiri upepo unakuwa na mzigo wako? Sisi tunaona na kitoto kaka.
Eh.
Mawembe hivi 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 hivi. Goma wani la nne limetumbukia baharini. Nimekwambia kule Zanzibar tunakwenda watu wenye mioyo. Kama una moyo.
Pamoja sana.
Namna hiyo.